Tuzidi kukupasha. Taifa la Uganda likiadhimisha siku ya uhuru, baadhi ya wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu leo Alhamis mchana waliandamana hadi ubalozi wa Uganda nchini Kenya kuishinikiza serikali ya Uganda kuachilia huru wanaharakati wawili wa Kenya, Bob Njagi na Nicholas Oyoo, waliotekwa nyara mjini Kampala Jumatano wiki jana na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa Uganda. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, ubalozi wa Kenya nchini Uganda umesema kuwa umeanza rasmi mazungumzo na Wizara ya Masuala ya Kigeni ya Uganda kuhakikisha wawili hao wameachiliwa huru na kurejea nchini salama.
Huku taifa jirani la Uganda likiadhimisha siku ya uhuru ya 63 jijini Nairobi, katika ubalozi wa Uganda taswira ilikuwa tofauti kufuatia kutekwa nyara kwa wanaharakati wawili wa Kenya, Bob Njagi na Nicholas Oyoo, waliotekwa nyara mjini Kampala Jumatano wiki jana na watu wanaoaminika kuwa wanajeshi wa taifa la Uganda.
Kongamano la Mapinduzi condemns in the strongest terms of the abduction of our comrades Bob Njagi and Nicholas Oyoo of the Free Kenya Movement, who were forcefully taken while attending the campaign of Honorable Bobi Wine in Uganda.
Utekaji nyara ambao umesababisha wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za binadamu kuandamana hadi ubalozi wa Uganda nchini Kenya kushinikiza serikali ya Uganda kuwaachilia Wakenya hao wawili waliotekwa nyara nchini humo.
We demand, one, the immediate and unconditional release of comrades Bob Njagi and Nicholas Oyoo. An official explanation from the Ugandan government on why Kenyan citizens were abducted on Ugandan soil. We remind President Yoweri Museveni and his regime, the era of fear is over. You cannot abduct solidarity.
Wanaharakati hawa wakilaani kutekwa nyara kwa wanaharakati hawa wawili na kuitaka serikali ya Kenya kuvunja kimya chake na kuishinikiza serikali ya Uganda kuwaachilia.
We demand intervention by the government of Kenya to protect its citizens and hold the Museveni regime accountable. We demand urgent attention from the East African Community, African Union, the international human rights bodies to investigate and address this abuse of power.
Njagi ambaye ni mwenyekiti wa vuguvugu la Free Kenya Movement na huyo katibu mkuu wa kundi hilo walikuwa wamesafiri hadi Uganda mapema wiki jana na wenzake kujiunga na kampeni za kiongozi wa upinzani wa Uganda Bobi Wine kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2026.
The abduction of our comrades Bob Njagi and Nicholas Oyoo of the Free Kenya Movement, who were forcefully taken while attending the campaign of Honorable Bobi Wine in Uganda. This blatant act of repression is not only an assault on two courageous young Kenyans, but a direct attack on the principles of democracy.
Kutekwa nyara kwa wawili hao kunaashiria ongezeko la unyanyasaji na ukiukaji wa haki za binadamu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Samira Mohamed, Runinga ya TV47.